Ndugu zangu, kwa mke atakiwa ajue kwamba mume ni tulizo kwake, mume ni stara yake, mume ni hifadhi yake. Vyovyote atakavyokuwa mke, kama hayuko ndani ya ndoa, hadhi na heshima yake haiwepo pale ambapo ataangaliwa aliye kwenye ndoa. Lakini kwa upande wa mume naye atakiwa ajue kwamba yeye ni imamu, yeye ni mwalimu, yeye kwa istilahi ya Quran, arrijalu qawamun, ana kawama katika nyumba yake. Hakuambiwa awe dikteta katika nyumba, la, awe ni msimamizi wa maslaha na ustawi wa familia na nyumba yake. Palipopinda anyooshe, aelekeze, afundishe, asiwe mtu wa kushika fimbo na viboko. Fimbo na kiboko ni hatua ya mbali sana. Mwenyezi Mungu kapita hatua mpaka saa zile za kwamba bahathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, kapita njia nyingi mpaka kufika huko. Mume ajue kwamba yeye ni walii, asifike mahala mume ikawa yeye mwenyewe ndio kachukua mtoto wake wa nje ya ndoa aja amleta nyumbani kwa mkewe, amwambia huyu pia ni wangu, tumlee hapa. Ajue kwamba aharibu uzao wake, amuharibu na mkewe. Kumbe yeye mwenyewe ndio wa kwanza ametoka akaleta mtoto. Akiona vile huyu hapa mdogo wangu, wafikiri itakuwaje? Mama akiona mwenzangu ameleta, wafikiri unamfundisha nini katika saikolojia yake? Ajue kwamba yeye ni imamu, yeye ni kiongozi katika nyumba. Aongoze kwa vitendo kabla ya maneno yake, aongoze kwa maadili kabla ya jambo lolote jingine.